ZumaridiNews TV.
Basi nina kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kunikirimia tena neema ya maombi ya siku njema ya leo ambayo ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2025. Tulianza maombi ya saa 4, tulianza kwa kujitakasa, lakini pia baada ya kujitakasa tukaingia kwenye madhabahu kuu. Tulipofika ndani ya madhabahu tuliimba wimbo wa kuabudu, lakini pia tuliendea maombi ya hoja ili kumsihi Mfalme Zumaridi aweze kutimiza kusudi lake litimie. Lakini sasa niliomba kwa muda kidogo, lakini sasa nikabadilisha maombi. Sasa nikaanza kumdai Mungu, namwambia Baba, ulituambia gharika lazima liwepo, tunahitaji tulione gharika. Basi nimeomba hiyo kwa muda mrefu sana kwa uchungu, mpaka machozi yalianza kunitoka. Ambia Baba, timiza Baba, timiza kusudi lako, dunia ikujue, dunia iweze kukujua pakiwa hivi. Baba timiza. Lakini sasa kitu cha ajabu nilichokuja kukishangaa, alitokea kwanza Mungu Baba alikuwa anatoa mioto mdomoni, zilikuwa zinatoka mioto, sio radi tena, ni moto tu, nilikuwa naona unawaka namna hii. Lakini baadaye akaunguruma. Alivyounguruma akaniuliza, unaombaje? Nikamwambia Baba, mimi naomba Baba, maana uliahidi gharika, naomba Baba shusha gharika ili watu kujue. Akaniambia, unalijua gharika? Nikasema Baba, nalijua gharika. Unalijua gharika? Akarudia tena ya pili, unalijua gharika? Nikasema Baba, gharika si ni kuadhibu watu wenye dhambi. Akasema sasa kama kuadhibu watu wenye dhambi, wewe uko salama. Sasa hapo nikashindwa la kusema. Akarudia tena, unalijua gharika? Nikasema hapana Baba, mimi gharika silijui. Akasema ni vyema umetamka hivyo, ulijui gharika. Hivyo unafikiri gharika ni kitu cha mchezo? Gharika sio kitu cha mchezo. Gharika ni ghadhabu yangu mimi Mungu inashuka juu ya dhambi kuiangamiza. Nikishuka mimi kwa ghadhabu na gharika kuiangamiza dhambi, hata nyinyi hamtobaki, kwa sababu bado wanadamu hamjakamilika kufikia malengo yale ninayoyahitaji mimi Mungu. Leo mnahitaji gharika. Hivi mnahitaji gharika? Lakini sasa mimi nikawa najiuliza, lakini Baba, si wewe mwenyewe ndio ulisema kwamba gharika utalileta? Akasema hivi, nyie wanadamu, nataka niwaambie kitu kimoja. Hivi niliposema nataka nilete gharika kubwa, mlijiuliza au mlifikiriaje mpaka hadi na nyinyi mkapokea kwa shauku na shangwe? Mlijiuliza? Hamkujua kilikuwa kipimo chenu cha kujua, je, mmekomaa, mmejipambanua? Hamkuelewa hivyo? Akasema Baba, tusamee tu Baba. Akasema wanadamu, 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 jiangalieni sana. Mimi Mungu nilitamka kitu kimoja kikubwa sana, lakini sijakiona. Niliwaambia kwamba kila mtakachokiona naomba mnishukuru Mungu. Akanigeukia akaniuliza, mlinishukuru hata kwa kile nilichoweza kukionyesha mbele ya macho yenu? Nikasema Baba, hapana, hatukushukuru. Kwa nini hamkushukuru? Nikakosa jawabu. Akaniambia ndivyo mlivyo wanadamu. Wanadamu ni wepesi kusahau, na wanadamu mnapenda mambo myapeleke kibinadamu kama jinsi mnavyohitaji nyinyi wanadamu. Na ndio maana wanadamu mnaishi kwa chuki, mnaishi kwa kuangamizana, mnaishi kwa kuteketezana, na shetani alikuwa kawaambukiza mambo machafu na mabaya sana. Sasa kama mimi nilitamka naleta gharika, hamkuelewa kwamba gharika hili ni gharika limekuja kugarikisha. Maana ya gharika ni kugarikisha kila kilichopo kiondoke ndani ya uso wa dunia. Sasa mlifurahia vipi hili gharika? Na ndio maana hata mwanangu nilimfunga kwenye hilo eneo asiweze kuwaeleza chochote, naye akawahimiza tuombeeni gharika. Hivi mnalielewa gharika? Basi akawa ameongea maneno yale, akaniambia mimi Mungu niliwaeleza kujua nyinyi ni watoto ambao tayari mmekwisha fikia kuwa watu wazima kiroho, mmekuwa mtajipambanua. Nilijua hata kuna mmoja atapata huzuni kuwa kama Mungu anashusha gharika, kwa nini anashusha gharika kuangamiza watu hawa ambao nao tunategemea wakapate ukombozi? Na nyinyi mkafurahi mkachekelea. Ina maana kumbe mnapenda kuona wenzenu wanagharikishwa, nyinyi mna usafi gani? Akawa ananiuliza hivyo, lakini alivyoniuliza hivyo, nikajikuta sasa na mimi kweli najiangalia, nasema ee Mungu nisaidie. Akasema jiangalieni sana wanadamu, jiangalieni sana wanadamu. Gharika mnalihitaji ni kitu kibaya sana. Mimi nilikisema sawa, niliwaambia sawa, lakini nilijua kwamba mtajipambanua katika maeneo fulani. Lakini bado sikunyamaza, niliwaletea ujumbe tena nikawaambia chochote kitakachotokea mnishukuru mimi Mungu. Lakini hebu angalia maajabu haya. Mimi Mungu kweli nimeonyesha kitu kikubwa sana, hamna hata mmoja aliyenishukuru sana. Leo mnakuja hapa kunilalamikia kuona kama mimi Mungu sitendi, ila natenda kupitia Mahamrisho yenu nyinyi, lakini mimi Mungu kazi nimekwisha imaliza na nimekwisha tenda, na lile mlilokuwa mnaliomba mimi Mungu nimekwisha tenda. Akaniambia, nyinyi wanadamu wepesi sana kusahau. Mimi Mungu ni mtendaji mkubwa sana na vitu vingi navizilisha kwenu, lakini bado mnakuwa hamna imani zilizokomaa. Ni Mungu nahitaji imani. Ndio maana nilitanguliza ujumbe nikasema kile mtakachokiona mjue ni mimi Bwana wa majeshi, sio mtu mwingine. Akasema wanadamu mjiangalie sana, wanadamu mjipambanue. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, sijabadilika. Mimi ni Mungu, ni yule yule. Kila leo natoa ahadi zangu na zinakamilika. Kila leo natoa ahadi zangu na zinakamilika. Ogopeni sana neno gharika. Ogopeni sana neno gharika. Hivi nikishusha gharika ndani ya taifa la Tanzania, nani anakwenda kubaki? Nani anakwenda kubaki? Au mnalisikia? Nani mnalisikia gharika? Mnalisikia gharika? Mnalisikia? Basi kwa kweli sikusema chochote. Akasema jiangalieni wanadamu. Mimi Mungu nimekwisha maliza. Mimi Mungu nimekwisha fika. Au mnataka nifike kwa hatua zenu na taratibu zenu mnazozifikiria nyinyi? Lakini sasa nikaanza kujiuliza, lakini Baba, si ulisema mwenyewe haya sisi tukayapokea tunakuyawakilisha? Akaniambia inatakiwa muwe watu wa kujipambanua. Nyinyi mmekuwa watu wa kiroho, mmekuwa watu wa rohoni. Naponena mimi Mungu, jaribuni kurudi katika roho mjue namaanisha nini, nataka nini. Je, nimenena na najaribu kuangalia nini ndani mwenu? Najaribu kuona nini kilichomo ndani mwenu? Najaribu kuona ukubwa gani ulioweza kutokea ndani ya roho zenu, mmekuwa kiasi gani? Kwa hiyo sio kila ninaloliongea nyinyi mlipeleke kama jinsi lilivyo. Sasa kama ningegarikisha hili taifa, ina maana nyinyi kazi yenu ni nini kwenye hili taifa? Na kwa nini mimi nalilia mataifa yote yarudi kwenye mkono wangu? Na kwa nini mimi nataka nikomboe hawa wanadamu wanitambue? Akasema wanadamu jipambanueni, mimi Mungu nimefika. Sasa aliposema mimi Mungu nimefika, nikawa nashangaa. Baba sasa amefika tena baba, wakati tunaona sasa anasema kwamba swala la gharika kaliahirisha. Sasa niliposema tu maneno hayo, akaniambia najua wanadamu kuamini ni kazi ngumu sana. Wanadamu kuamini ni kazi ngumu sana. Mimi nimekwisha kufika, mimi nimekwisha kufika. Na wala njia ninayokwenda kuipita na kwenda kutokea sio njia hiyo mnayoifikiria nyinyi wanadamu. Mimi nimewaambia nimekwisha fika. Sasa aliponiambia hivyo, mimi nikabaki na shangaa tu, namwangalia Mfalme Zumaridi. Baadaye akasema mimi nimekwisha imaliza kazi, na ndiyo maana unaona nyinyi kama walikuwa wanafanya kitu cha kawaida sana, lakini pale walikuwa wanamaliza kazi ya huyo aliyoko kule. Kazi yake imekwisha katika ulimwengu wa roho. Mimi nimekwisha maliza, mimi nimekwisha maliza. Kuzimu kule nimekwisha futa, ndio maana umeona nimegarikisha kuzimu. Namba yake waliokuwa wameiweka hapa nimekwisha ifuta, hayupo tena hata theluthi ya kuzimu sasa hivi haipo mahali hapa. Akawa ameniambia maneno yale. Basi aliponiambia maneno yale, akawa akaniambia kuweni watafakari, kuweni watafakari, kuweni watafakari. Wakati wangu umekwisha. Mimi Mungu, mimi Mungu sikuja kwenye hii dunia kuja kumdanganya mwanadamu. Sikuja kwenye hii dunia mimi Mungu kuja kumsikiliza mwanadamu kwa mapenzi yake anayoyahitaji yeye. Mimi nimekuja kwenye hii dunia kuja kurudisha dunia yangu kwenye mkono wangu, roho zangu zirudi zote kwenye mkono wangu, ndicho kilichonileta. Sasa nilikuwa nahangaika na shetani, sikutaka kuhangaika na mwanadamu. Hata mwanadamu kama nilihangaika naye, basi nilihangaika naye kwa sababu ukuu wangu usimame, lakini mimi nahangaika na shetani. Nimekwisha garikisha, nimekwisha garikisha, gharika limekwisha kuwafunika, hawataonekana tena. Mimi ni Mungu nasema, mimi ni Bwana wa majeshi nasema. Akawa ameongea maneno yale, lakini alipomaliza kuongea maneno yale, niliona radi zilipiga nyingi sana pale pakawa pekundu, lakini akawa Mungu anazunguka kwa kujitamba sana. Akawa anazunguka mahali pale, anasema mimi nimekwisha maliza, nimekwisha maliza, nimekwisha maliza. Lakini mimi sasa nimebaki na mshangao, nimeshikwa butwa. Yaani namwangalia tu Mungu Baba anachokisema. Lakini mwisho wa yote basi niliona ile hali iliweza kufutika, nami tena sikuweza kuona kitu kingine. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.